Promover TV, a home of testimonies.
Wandugu wote naniangalia, jambo wapendwa na watazamaji. Bwana Yesu asifiwe. Si mwingine tena ni mimi Joel. Nimeshukuru Mungu kupata nafasi nyingine ya leo ambayo tunaendelea kurekodi vipindi hivi vya geti yetu ya pili, na leo na sasa niseme ni geti ya pili, sehemu yake ya pili. Hizi geti ni ndefu, ni ndefu, ndio maana unaona tunaziweka sehemu ya kwanza na ya pili na hata ya tatu, na kuna geti niseme geti ya tano. Geti ya tano inaweza ikafika hata sehemu 4 au 5, kwa maana ni ndefu sana. Kwa hiyo ikualike kuwa mvumilivu wa kusikiliza na kuangalia kile ambacho Bwana ametuambia sisi sote tupate kugeuka na kupata kuenenda katika njia yake Yesu Kristo aishi mahali pa juu. Ninaomba ushare videos hizi, uambie wengine habari za geti saba za kuzimu, vizuizi vya kuzimu, ili wana wa Mungu wapate kujua kile ambacho kinawatenga na Mungu wao. Tunatengwa kwa Mungu kwa makosa yetu na tabia na dhambi zetu, lakini Mungu wetu ni Mungu ambaye yuko karibu, si Mungu aliyekuwa mbali, si miungu kama wengine. Unaangalia ukisoma Zaburi 20 utakuta mahali pale wanasema wao wanainama na kuanguka, lakini sisi tunasimama. Kwa hiyo wale wote wanaotumikia Yesu Kristo ni watu ambao wamesimama, wataweza kuanguka. Najua wanaweza wakatereza, lakini sio kuanguka. Na ahimidiwe Yesu Kristo ambaye ameweza kutupatia nafasi tena ya kuweza kuleta geti hili ambalo ni geti la pili, sehemu yake ya pili. Basi karibu tena, niwashukuru wote wanaonisapoti, washauri wangu, baba yangu wa kiroho. Siwezi nikakosa kumshukuru kila ninapopata nafasi ya kushukuru, lazima nishukuru na yeye kwa kazi kubwa anaitenda kwa ajili ya kunielewesha na kunifanya mimi nitembee katika ukamilifu na ukweli wa kuyaleta yale ambayo Kristo anayataka watoto wake kuyajua. Sasa niliona watu wanajibiwa maombi, na ndo wapo kama tulivyoishia pale, na ndo hapo ndo tutaanzia kujibiwa maombi, na tunaendelea na programu hiyo. Asanteni. Ona watu wanajibiwa maombi. Niliona watu wanajibiwa maombi yao. Malaika walikuja na majibu ya maombi kuwajibu wale wanaokuwa naomba. Hayo yalikuwa ni majibu ya watakatifu. Kuna waliopewa, niliona kuna waliopokea pesa, kuna waliopokea mifugo, na majibu ya mahitaji yao yalikuwa mengi. Watu walipokea vitu tofauti tofauti. Sauti ikaanza kusema, haya yote, hizo zote ni baraka ambazo Mungu anawekea watu wake. Nikaona chumba kikubwa cha madawa. Nilipoona chumba kikubwa cha madawa, nikaona majibu, watu wanaponywa. Wakati mtu anaombewa hapa duniani, malaika wanachukua madawa kutoka nyumba hiyo na kwenda kujibu kwa ajili ya uponyaji. Sasa watu walipokea uponyaji kulingana na vile walivyokuwa wanaomba ama hitaji la ugonjwa, ndo uponyaji ukawa Wanaonekana. Kwa hiyo haya yote yanatendeka katika ulimwengu wa roho, wakati wana wa Mungu wanaendelea kuomba hapa, na kazi kubwa inatendeka bila hata wengine ama watu kujua. Nikafika nikaona jinsi gani watu wanavyojibiwa maombi. Niliona maombi ya watakatifu, ya watu wanaomba na maombi yao yanapanda yanapanda juu. Nikawa naona, nikawa naambiliwa samani na sauti ikawa inaniambia maombi ya watakatifu yanapopita ile eneo ya mchujo yanasimama mbele ya hekalu la Mungu mbinguni, na malaika hujachukua hayo maombi na wanawakilisha hayo maombi kwa Mungu. Kaendelea kusema maombi ya watakatifu ni manukato yanayotoa harufu nzuri mbinguni. Nikapewa andiko la Ufunuo sura yake ya 5 na mstari wake wa 8, Ufunuo sura yake ya 8 na mstari wake wa 3 hadi 8. Takwenda kusoma. Sijui Biblia yangu iko hapa. Ufunuo 5:8 inasema hivi. Ufunuo 5:8 unasema hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Nikapewa andiko ingine ni Ufunuo 8:3 hadi 5 inasema hivi: Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Na hivyo mstari wake wa 5, na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu na watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. Na huyo malaika akakitwaa kile chetezo akakijaza moto wa madhabahu akautupa juu ya nchi. Kukawa radi na sauti na umeme na tetemeko la nchi. Sasa kwa sababu wakati naona haya yote nilikuwa katika hali ambayo si ya kuchoka sana. Kila wakati ninapokuwa nayaona hayo yote nilikuwa nakaa katika hali ya kuchoka sana. Mara nyingi maono haya yalikuwa yanakuja usiku, na pita kwenye maono usiku, lakini asubuhi tena naenda kazini. Sasa nikaenda kazini, lakini nikaona mwili unachoka, akili haiko sawa. Ndipo sauti tena ikanijia, ikaanza kuniambia unasikia mchoko na usingizi mkubwa kwa sababu ya maono uliyoyaona usiku. Maono uliyoyaona usiku ndio yamekufanya hivyo. Ndo akaje sauti sasa ikaje ikanifunulia juu ya wale ambao niliwaona ni wanajeshi mbinguni na wanajeshi duniani. Nikaambiliwa wale uliowaona wale uliowaona ni wanajeshi mbinguni na duniani, hao ni malaika, na wale wengine ambao uliona ni wanajeshi duniani nao ni wale watu wanaoomba, waombaji. Nikawaona nao kumbe ni wanajeshi, na wote walikuwa na ile alama Yesu Kristo na hapa alikuwa katika msalaba na neno linaloitwa the truth. Baada ya hapo nikaona watu wamo ndani ya kanisa, watu waliokuwa ndani ya kanisa. Nikaona wakati wanaomba malaika akawa anasimama pia na kuchukua yale maombi, maana alikuwa na kitu kama chetezo, anachukua yale maombi na kusafiri nayo. Lakini pia nikaonyeshwa image ingine ama maono mengine yakanijia, nikaona makaburi. Nilipoona makaburi Nikaona katika makaburi viumbe vinatoka kwenye makaburi, viumbe vinatoka kwenye makaburi, viumbe vinatoka kwenye makaburi. Sasa wanapofika pale kwenye makaburi, kitu ambacho nikiona cha ajabu, hivyo viumbe walikuja na kuchukua udongo na kujipaka kwenye vichwa. Wanapochukua huu udongo na kuweka kwenye vichwa, wanageuka watu kama mimi, watu kama watu wa kawaida. Na kabla ya wao kugeuka watu wa kawaida, walikuwa na miili yenye kuozaoza, yani hauwezi ukaona, yani miili yenye kuoza huwezi ukavumilia kuviona. Lakini walipogusa udongo na kupaka kwenye vichwa vyao, wanakawa ni watu wa kawaida. Nikaona wamezagaa, waliingia kwenye vyumba vya maombi na kuanza kusababisha usingizi wa kiroho, watu kushindwa kuomba, kufanya wengine kuingia kwenye vyumba vya maombi, kwenye maombi, lakini huku wanapoweka malipstick, lakini huku wanabeba mambo ya kidunia katika vyumba vya maombi, na hata hivyo watu wakawa wanalala kiroho. Baada ya hapo nikaendelea kuona, na jambo lililotokea lingine ilikuwa next, ilikuwa ni wafungwa. Ilikuwa ni wafungwa. Wakati naona wafungwa, niliona watu wamefungwa na minyororo, na nilipoona tu watu wamefungwa kwenye minyororo, ndio nikaambiwa na sauti ikaniambia kwamba watu hawa ni wafungwa na wala hawana wa kuambia rudisha. Hawana wa kuambia rudisha, hakuna kabisa anayosema ya maneno. Ndio nikapewa kitabu hichi ambacho tutakwenda kusoma katika kitabu cha Isaya sura yake 40 na 42 mstari wake wa 20 na 2. Isaya 42 na mstari wake wa 22 unasema hivi: lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Na ndivyo nilivyoona, nikaona watu wengi wamefungwa, na sauti ikasema watu hawa ni mateka na wafungwa, lakini wa kuwarudisha hawana. Lakini nikaendelea kuona, niliona uvuvio wa kufanya umalaya. Niliona soko lilikuwa la hapa kwetu Australia. Hilo soko niseme lilikuwa soko hizi supermarket ambazo tunazijua kubwa, watu wanaingia na kutoka katika soko. Lakini pale mlangoni kwa soko pale niliona kuna simama mbwa hao wawili. Sasa hawa mbwa walikuwa wanaleta uvuvio wa umalaya kwa wanaume na kwa wanawake. Wakati wote watu wanaingia ndani ya soko, mbwa huyo anakwenda anang'ata mtu kwenye mguu wake. Na unapong'ata kwenye mguu unaingiliwa na ile tamaa ya umalaya, kutembea nusu uchi. Yaani mbwa hao walikuwa wanaleta uvuvio huo. Pia baada ya kuona mbwa anang'ata watu katika soko, ni ili kuwajaza uvuvio wa kuwa uchi, uvuvio wa kufanya mapenzi, ukahaba ama umalaya, nikaona watu wanatembea katika utelezi na kuanguka. Ndipo sauti ikasema, njia zao zitakuwa za giza na utelezi, watu wote waliomuasi Mungu. Nikapewa andiko hili linalosema mataifa yote, mataifa walioasi Mungu wote watakuwa katika njia za utelezi. Katika Zaburi ya 35, Zaburi 35, Zaburi 35 na mstari wake wa 6 anasema hivi: njia yao na iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia. Unaona, hilo ndilo nililokuja kuliona. Ni baada ya kuona hayo, lingine lililofuatilia lilikuwa jambo ambalo lilishangaza. Nilianza kuona watu wanapiga kelele. Sasa na kitu kinazunguka kama vile entonnoir. Alafu hicho kitu kinachozunguka kama vile entonnoir kinakamata nafsi za watu na kwenda kuwatumbukiza katika kitu kilichokuwa kama vile sufuria.
Sasa hiyo sufuria ndani yake ndo niliona muna moto mkali. Sasa hiyo sufuria ilikuwa inajifunga automatic ama inajifungua automatic. Wakati watu wanakusanya zile nafsi zilizopotea, zinakusanywa na hicho kitu kilichokuwa kama tunari ulimwenguni, wanakusanya na watu wanakuja wanalia, alafu hiyo sufuria inayo inajifungua na watu, zile nafsi zote zinadumbukia umo na nafsi na watu wanaingia katika moto. Lakini ile watu wakishamalizika kuingia, ile sufuria tena inajifunga automatic. Nikaona wakati naendelea, nikaona kitu kingine kinachowazuia watu ama wana wa Mungu, kuzuia wana wa Mungu wasipate kuweza kuomba. Niliona ni miziki ya kidunia. Nilipoona miziki ya kidunia, nikapewa na andiko ile ambayo nakwenda kulisoma. Ni Yohana wa kwanza sura yake ya pili. Yohana wa kwanza sura yake ya pili 15-17 inasema hivi: msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba akumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu hudumu hata milele. Miziki ya ulimwengu huu ikawa ni kizuizi. Nikaona jinsi gani wanamuziki wa ulimwengu huu, yani miziki sekula, miziki ya kidunia, jinsi gani wanapompa ibilisi utukufu kwa kupitia miziki yao. Nikaona jinsi gani watu wanavyopenda miziki. Nikaona kikundi kingine ambacho kinazuia watu wa Mungu na kuwaweka busy kwa mambo ya dunia. Niliona ni WWE, ili wale wapiganaji wa ngumi. Nikaambiliwa ya kwamba mambo haya yote yanawatenga na Mungu wao, watu hawataweza kurithi mbingu. Nilivyosema, yote haya ninaonyeshwa ni vizuizi vinavyozuia watu kutoweza kuingia mbinguni, vinavyofunga watu na kufanya nafsi za watu zianguke katika shimo ama ziwa la moto, watu kuangukia katika kuzimu. Sasa niliona kijana fulani alienda kumtembelea rafiki yake. Alipokwenda kumtembelea rafiki yake, akakuta dada ya rafiki yake ananawa ama kunawa ama kuoga kwenye miguu yake. Lakini huyu dada alikuwa anavaa kitenge kimoja, tena anajifunga hapo kwenye juu ya maziwa yake, kwenye kifua chake. Wakati anafanya hivyo, huyu kijana akawa anatamani dada ya rafiki yake, na huyu dada ya rafiki yake alikuwa kama miaka 20 au miaka 22. Akawa anatamani kabisa kuona dada ya rafiki yake yuko katika kitenge kimoja na kwa muonekano wake ulikuwa mbaya. Sasa wakati huyu kijana anatamani, ndo nikaambiwa ya kwamba yeyote antamanie mwanamke yeyote antazamaye mwanamke kwa kumtamani, huyo amezini naye aweze kaingia mbinguni. Na mwanamke naye anasababisha yeye kutamaniwa hawezi akaingia mbinguni. Nikapewa andiko hili ambalo nitakwenda kulisoma hapa, ni Mathayo sura ya 5 na mstari wake wa 28. Mathayo sura ya 5 28. Mathayo 5:28 inasema hivi: lakini mimi nawaambia, kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Ndiyo nilivyoambiwa, kwa sababu huyu alikuwa anatamani dada ya rafiki yake kwa vile alivyokuwa anavaa kitenge kimoja, na muonekano wa dada yake haukuwa vizuri. Lakini nikapewa kitabu kingine ambacho ni Luka, kitabu cha Luka sura ya 17 1 hadi 2. Luka 17 1 hadi 2 akasema, akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ingemfaa zaidi mtu huyu jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini kuliko kumkosesha mmoja wapo wa wadogo hawa.
Ndio nilivyoambiliwa, mwana antazamaye mwanamke kwa macho, antazamaye mwanamke kwa macho akutamani amezini naye, na mwanamke anayosababisha yeye kutamaniwa na wanaume, na yeye yuko katika hukumu ile ile ya kushuka katika ziwa la moto. Maono mengine ambayo niliyaona, nilianza kuona hospitali ya hapa kwetu Australia inayoitwa hospitali ya Redcliffe. Katika hospitali ya Redcliffe niliona pale nilipoonyeshwa pale nilipoonyeshwa pale nikaona kuna nafsi nyingi ambazo ziko pale, watu waliokufa nafsi zao ziko pale, na wengine wanakimbia huku na kule huku na kule katika hospitali ya Redcliffe. Lakini sauti ikaanza kuniambia, nitakupeleka mbali, nitakuonyesha mambo ili waambie watu wangu, watakayesikiliza watapata kugeuka, watakayesikiliza ama kusikia watapata kufanya nini? Watapata kugeuka. Baada ya hapo nikaona viumbe kama samaki. Viumbe hivyo vilikuwa kama samaki kwenye mkia, lakini kupanda huko kuyunoni, kupanda huko juu vilikuwa ni watu. Kaona viumbe hivyo vilikuwa vinasema, dunia yetu, dunia yote ni yetu, tutawafanya wana wa Mungu wasipate kujua Mungu wao. Ndipo nikaona mtu ameingia katika nyumba ambako viumbe hivyo vilikuwa na kuvituma viumbe hivyo. Viumbe hivyo vikaja duniani, vikaenda maeneo za bichi. Walipokwenda maeneo za bichi, wao hiyo viumbe vikajigeuza kama vile mchanga mahali ambako watu wanaota jua. Na wakati wanajigeuza kuwa kama mchanga mahali ambako watu wanaota jua, walikuwa wanajiweka kama mchanga ili kupata nguvu, njia ya kuweza kuingia watu wa Mungu. Sauti ikaendelea kusisitiza na kuniambia, ukae katika maombi kwa muda mrefu ili upate kufunuliwa mambo utakayeambia watoto wake. Na tena yote unayoyaona ni kweli, yote unayoyaona ni kweli. Kaambiliwa ya kwamba Mungu na ngome ni Yesu Kristo, kimbilio la wote walioonewa. Mambo yote unayoyaona, mambo yote unayoyaona ni kweli na amina. Sauti inaendelea kuniambia mambo hayo ni kweli na amina. Sauti ikaendelea kunisisitiza na kuniambia, utawaambia wana wangu kwamba wasisumbukie mambo ya dunia. Hakuna atakayepata uhai katika mambo hayo ya dunia. Waachane nayo kabisa, waachane na mambo ya dunia. Kumbuka tuko geti la pili, na yote tunayasema ili mtu apate kujua siri zinazoweza kufanya nafsi yake isipate kuingia mbinguni. Amani ya Yesu Kristo izidi kutawala wote wanaoangalia, na nguvu na uwepo wake upate kuwafurika. Nikisema ya kwamba geti ya pili imekuja kwa ajili ya maombi kama tulivyoanza, lakini pia tunagusa na baadhi ya vizuizi ambazo vinazuia nafsi za watu kuingia mbinguni. Nikaona tena maono ingine yakanijia, nikaona wanaume wanaosuka nywele, wanaume wanaosuka nywele, na wale wanaume wengine wanaonyoa, lakini kunyolewa kwao ni kwenye staili za kidunia. Nikawaona hao, nikaona wavutaji wanaofuta sigareti, nikaona watoaji wa mimba. Na baada ya kuona hayo, nikaona kitu kama vile antonoire, au kama hiyo antonoire sijui niweze nikasema nini kwa Kiswahili, lakini antonoire kwa wale Waswahili ni kitu ambacho kinawekwa kwa kitu kwa dumu, alafu unaweza kumwagilia mafuta, labda inawekwa katika ile eneo ya kuwekea mafuta ya taa, ndio unaingiza mafuta ya taa pale ile petro, na alafu mafuta yanaingia vizuri katika mafuta yanaingia vizuri ndani ya taa. Hiyo ni maelezo mafupi ambayo naweza nikaelezea. Kitu hicho kilikuwa kinazunguka na kukusanya watu na kukusanya watu na kuja kuwaingiza katika shimo. Hilo shimo lilikuwa ni shimo la moto. Wakati naona nafsi zinakusanywa na kutupwa katika kama vile vitu visivyofaa. Mwanadamu anafaa angali duniani na kuonekana kana kwamba ni mrembo, na kuonekana kana kwamba ana elimu, na kuonekana kana kwamba ana heshima, lakini kama umekosa njia ya Yesu Kristo, Wewe haufai na hutaweza kufaa katika maisha yako yote. Watu walikusanywa kama vile mtu anavyokusanya vitu visivyofaa na kuvidumbukiza kudumbukiza nafsi hizo katika kitu kama shimo, ndani yake mlikuwa na moto. Na watu wakati wanadumbukia hivyo, nilishangaa, na wakati naangalia nikapewa andiko la Zaburi ya 9. Zaburi ya 9 mstari wake wa 16 hadi 17. Zaburi ya 6 inasema hivi, ya 9 samani. Zaburi ya 9 inasema hivi, mstari wa 16 hadi 17 inasema, Bwana amejidhihirisha na kutekeleza hukumu, amenasa mzalimu kwa kazi ya mikono yake. Wazalimu watarejea kuzimu, naam mataifa yote wanaomsahau Mungu wote watarejea huko kuzimu. Na ndivyo nilivyoona nafsi za watu zinakusanywa kama vile mtu anavyokusanya mchanga, mawe na kuyatupa bila kuwa na huruma, na huko watu wanaumia. Maisha ya mwanadamu hayapo katika wingi wa vitu ulivyo navyo. Maisha ya mwanadamu yako katika kujua Yesu na katika Yesu na ndani ya Yesu Kristo, na hapo ndipo utakapoweza kupata ushindi wa kuingia mbinguni. Maisha ya mwanadamu hayahesabiki kwa wingi wa vitu ulivyo navyo, umaarufu na ukuu na elimu na vitu ulivyo navyo, bali maisha halisi ya mtu ni kuwa na ushirika na Mungu wake, ni kuwa na ushirika na Yesu Kristo. Haya ndio naweza kusema. Sasa tunaendelea katika geti la pili na tunaona vizuizi na watu wanaoshindwa kuomba, mwisho wanaangukia kutenda dhambi. Maono mengine niliyoyaona, nikaona watu wengi wako katika mstari wanashuka katika kuzimu, na mili yao ilikuwa inaoza. Haikuwa mwili kama huu, lakini uliooza, mwili uliooza na unaonuka. Watu wao walikuwa wanalindwa na mapepo, lakini mbele yao niliona kuna pepo mwingine ambaye anawauliza maswali, na unapoulizwa swali na ndivyo utakavyotupwa. Sasa watu walikuwa wanatupwa ndani ya moto kulingana na vile dhambi yako ilivyo. Baada ya hapo nikaendelea nikaona watu wako na vitu au watu wako na vitu ambao wanatupwa katika ziwa la moto. Walikuwa na vitu, wakati walikuwa na vitu hivi, vitu vya mviringo ama duara, ndio nikaambiliwa haya au unayoyaona yako katika mikononi mwao ndiyo maisha waliokuwa wanayaishi. Yani vitu hivyo vilikuwa vinaregistre maisha, vinarejista maisha uliyoyaishi, vinasajili maisha uliyoyaishi hapa duniani, na hivyo ndiyo utakavyotupwa katika kuzimu kwa vile ulivyoishi duniani. Ili tumalizie sehemu hii ya pili, nataka niseme kwamba Mungu anatupenda. Mungu anatupenda, ndio maana anatuletea mambo haya ili tupate kujiepusha nayo. Lakini nikaletewa kanisa. Ili kanisa lilikuwa kanisa ambalo halina ukuta, na wakati watu wanaingia ndani ya kanisa, niliona wanaimba, niliona wanacheza, niliona wanadensi, lakini ni kanisa lilikuwa na giza. Mashetani wanaingia ndani ya kanisa na kukaa ndani ya kanisa na wala hawasumbuliwi na chochote. Baadaye nikaletewa baa ambako watu wanakunywa pombe na vitu vingine vichafu. Nikaona miziki na michezo kama ile ya baa inatendeka kama inatendeka ile ambayo niliyaona ndani ya kanisa iko ndani ya baa. Yaani kukawa hakuna tofauti kati ya baa na kanisa. Nilichokiona ndani ya baa michezo ile ile na ndivyo ya kidunia, na ndivyo nilivyoiona ndani ya kanisa. Baada ya hapo nilikaona tena mashetani ndani ya baa, na ndivyo nilivyoona mashetani ndani ya kanisa. Nikaona watu wanafungwa minyororo, na walipofungwa minyororo na nikasauti ikaanza kuniambia, kila nafsi itendayo dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wanadamu, sauti ikaendelea kuniambia, matendo wanayoyafanya wanadamu ndiyo matendo yanayowaweka katika utumwa wa yule mwovu. Nikapewa andiko ya Yohana sura ya 8 mstari wake wa 33 hadi 34, nitakwenda kusoma. Lakini pia Yohana sura ya 8 na mstari wake wa 44, yote tutayasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Yohana sura ya 8 33 34 inasema hivi.
Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemaje, mtawekwa huru? Yesu akajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. 44 ikasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Ili kumalizia sehemu hii ya pili, nazidi kukushukuru e Yesu Kristo uliyetupatia yote ili tupate kuyajua na tupatie akili kabisa ya sisi kuweza kuyashika na sisi kuweza kutembea sawasawa na mwongozo wako. Ukatupatie moyo uliokuwa na hofu ili kuweza kuyakataa yote ya dunia. Ndugu mpendwa unaniangalia, Yesu Kristo ameyaleta haya ili sisi tupate kuwa chonjo katika maisha tunayoishi, ili sisi tupate kuenenda katika njia za kweli, na wala tusiwe watu waliomo ndani ya makanisa na huko tunafanana na walioko baa, wala tusiwe watu wanaosema tunaenda kanisani, lakini Mungu anaona tunaenda kwenye baa. Hakuna tofauti kati ya kanisa na hakuna tofauti kati ya kanisa na baa. Kilichomo ndani ya baa ndicho kilichomo ndani ya kanisa. Kwa hiyo tupate kufanya nini? Nataka niseme ya kwamba katika jina la Kristo tupate kugeuka na tuishi maisha matakatifu, ili atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake hatukute tuko salama na imani tumelichunga. Siku hiyo tutaruka na kushangilia siku za Bwana, siku ya Bwana. Tusipokuwa hivyo, siku hiyo ya kuja kwake itakuwa siku mbaya zaidi kuliko vile tunavyozania. Angalia jinsi gani mashetani wanavyonasa watu na kuwapeleka katika giza kwa matendo yale ambayo tunayaona ni ya kawaida. Ndiyo tunayaona ni ya kawaida, lakini kumbe ndo kunaswa na kutupwa katika lile ziwa la moto. Bado tunaendelea na geti hii ya pili, na tutazidi kuendelea na tutazidi kuendelea kuleta geti zote saba ili watoto wa Mungu wapate kujua kila ambacho Mungu anataka watoto wake kujua. Nikaona eneo ingine, nikaona wasanii wa muziki ya secular music, muziki ya kawaida ya kidunia, nikaona wako kwenye concert. Walipokuwa kwenye concert wanaimba na wanatumbuiza muziki, lakini walikuwa vifua wazi. Nikaona washabiki wao wanafurahi sana. Lakini pia nikaona watu waliokuwa kwenye pool, na walipokuwa kwenye pool walikuwa vifua wazi. Nikaona watu wanaojiuza, nikaona watu wanaotembea uchi. Baada ya mimi kuona hayo yote, ndo sauti ikaanza kusema na mimi. Ikasema, ni mimi Bwana wako Yesu Kristo ninayekuonesha hayo yote, ili uambie watu, uambie kwamba mambo haya yote yanawapeleka kuzimu. Akasema hakuna afanyaye mambo hayo ambaye atakaye kwenda mbinguni. Akaniambia nisome katika kitabu cha Ufunuo. Nitakwenda kusoma kitabu Ufunuo 1 hadi 1:1-5. Ufunuo 1:1-5. Ufunuo sura yake ya kwanza na mstari wake wa kwanza hadi mstari wake wa 5 nasema, Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Naye akatuma kwako, akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana aliyelishuhudia neno la Mungu na shuhuda na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona. Heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu. Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti chake cha enzi. Mstari wake wa 5, Tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Akanipatia nisome hilo andiko. Nikaendelea kuona, niliona jinsi gani mashetani ama mapepo wanavyo design mavazi ya kubana. Nikaona watu wanaozisha pombe. Wakati naona watu wanaozisha pombe, ndo nikaambiliwa wote ni watumwa wa mashetani wanaozisha na anayenunua. Sauti ikaendelea kuniambia kwamba maneno hayo unayoyaona uiandike na kuyaweka akilini ya kwamba Yesu Kristo amekuona. Sauti ikaendelea kuniambia na kusema, wale walioitwa na kutembea na yeye wawaambie wana wa Mungu ya kwamba wajiepushe na mambo ya dunia. Ikaendelea kusema ya kwamba watakaotembea na Yesu Kristo wanao uzima. Maisha ya mtu, tunasemani maisha ya mtu yamo katika Kristo. Maisha ya mtu yamo katika Kristo. Akasema heri wale wanaoonewa kwa ajili ya Yesu Kristo. Akanipatia na kitabu Mathayo 5:11-12. Takwenda kusoma Mathayo 5:11-12, inasema hivi. Mathayo 5:11-12 inasema hivi: Heri ninyi watakapowashutumu na kuwauzi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Hivyo ndivyo nilivyoambiliwa, lakini sauti ikaendelea kusema mambo juu ya uasi wa wanadamu. Baada ya hapo sauti ikaendelea pia kuniambia ya kwamba mambo hayo yanayokuonyesha ni matakatifu, ni kweli. Akili ya mwanadamu haifai. Wote watakao tembea kwa kufuata akili zao wataanguka katika majani. Akasema watamanio ya dunia hawana uzima. Takeni sana Kristo awe kimbilio na ngao yenu. Sauti ikaendelea kuniambia ikisema, mtukuzeni yeye katika mioyo yenu, mtukuzeni yeye katika mioyo yenu, takaseni mikono yenu enyi watenda dhambi. Lakini ilisema hivi, nirudilie tena samani, ilisema mtakaseni, mtukuzeni kwa mioyo yenu enyi wana wa Mungu. Ndio sauti ilisema, natakaseni mikono yenu enyi watenda dhambi. Akanipatia na andiko la katika kitabu cha Yakobo 4 na mstari wake wa 8. Yakobo 4:8 inasema hivi. Yakobo 4:8 inasema, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Ndiyo andiko nikalipewa. Sauti ikaendelea kuniambia ya kwamba wale waishie katika mambo ya dunia na kujisahau wanajisahau katika hukumu ya baadaye. Sauti ikaendelea kusema ya kwamba na kuhani mkuu alipofunuliwa aliingia patakatifu pa patakatifu mara moja, na hukumu yake haitatoka katika nyumba ya mzalimu wapendao anasa za dunia hii. Kaendelea kusema ya kwamba watakaojiogesha kwa mambo ya dunia hii wanajiogesha katika ghadhabu ya Mungu isiyochangamana na maji. Akanipatia katika kitabu cha Ufunuo, takwenda kusoma kitabu hichi. Ufunuo 14 na mstari wake wa 10. Ufunuo 14 na mstari wake wa 10. Ufunuo 14 na mstari wake wa 10 unasema hivi: yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kibiriti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo. Ndivyo andiko aliyonipatia kwa ajili ya wale wote wanaojiogesha, wanaojiendesha katika mambo ya dunia. Kaona Maono mengine angani, niliona mbingu inafunguka, nikaona watu huku juu angani wanavaa kama vile waombaji, kwa maana niliwaona wako na makanzu ya bluu. Walipokuwa na makanzu ya bluu walikuwa na maono na nani, ngoma, zile ngoma za kupiga kama vile waombaji, ndio nilivyoona. Na walipokuwa huko angani waliimba wimbo huu: atakaye enenda na dunia hawata muona Bwana, watakaye penda dunia hawata muona Bwana, watakaye jiongoza na dunia ye hawata muona Bwana, watakaye penda dunia hawata muona Bwana. Na dunia inapita na tamaa zake zote, wadumuo katika kutenda mema hao wadumu milele. Huu ni wimbo wa kwanza. Wimbo wa pili ulikuwa wapendwa, tupendane kama Bwana anavyotupenda, waaminio katika mbingu wataishi milele. Wapendwa, tupendane wapendwa, kama Bwana anavyotupenda, waaminio katika mbingu wataishi milele. Wakati wanaimba hivyo nilifurahi, na wakati wanaimba pia na mimi niliimba pamoja nao. Watu wanaweza kashangaa, unaimba pamoja nao? Ndio, waga naimba na watu wa mbinguni sana tu, si mara moja, mara nyingi sana. Na wakati wanaimba hivyo nikawa na follow wanavyoimba, nikawa na follow wanavyoimba katika hizo nyimbo. Lakini pia baada ya hapo nikaona mtoto kama wa miaka 10 amenyang'anya au kumpokonya kwa nguvu mtoto wa miaka 5 au 7, hali akanyang'anya samaki. Sauti ikasema hakuna mambo ya kupokonya kule. Baadaye nikaona huyo mtoto amekufa. Mtoto alipokufa, mashetani wakaja na kuchukua nafsi yake kwa hasira. Ule mtoto wa miaka 10 aliyonyang'anya yule mtoto mdogo miaka 5 au 7 samaki, wakachukua mashetani wakabeba samaki nani nafsi yake. Lakini pia nikaambiliwa na sauti ya kwamba Wakongomani walipokuwa wakati huu wa vita watu wanakimbia, wengine niseme wamekimbia mahali tofauti tofauti, waliacha makazi yao, manyumba zao, mashamba yao. Sauti ikaniambia Wakongomani waliobaki kule Kongo walikuwa ni wezi, waliiba mambo ya wale waliokuwa wanakimbia. Nikaona mtoto mwanamke mmoja anaingia katika shamba na kuanza kuchuma ama kama ndo kuvuna miogo kwa shamba lisilokuwa la kwake, bali ilikuwa ni shamba la Mkongomani aliyekuwa kwenye ukimbizi. Na kwa kumalizia, tunakwenda kumalizia na eneo mbili ambazo nimeziona katika geti hii ya pili. Hizi eneo niseme eneo ya kwanza hii ilinishangaza sana. Nilianza kuona hii eneo hii ilikuja kwa mara ya kwanza nikashindwa kuandika, kwa maana nilikuwa bado sijaelewa nini nini. Lakini tena ikaja mara ya pili nikasema hapana, acha niandike. Nilipoanza kuandika ndo nikaanza kujua maana ya hiyo eneo. Hii eneo ilikuwa hivi, inazunguka, yani TV ziko nyingi zinazunguka hivi. TV hizo TV tunazoziona kama TV za nchi kama hapa hivi kama 50 inch ama niseme 50 inches vile ambazo ziko hapa ama 45 inches, hazikuwa kubwa sana kwa ufupi hizo TV, lakini zinawekwa juu kwa kitu, kuna kitu kingine kinasimama kama pila, halafu TV zinazunguka, zinawekwa huko, zinawekwa huko, ziko kwenye mviringo. Sasa katika hizo TV zinawekwa katika hiyo eneo, ni eneo ambayo mashetani walikuwa wanaweka mapicha kwenye hizo TV za watumishi wa Mungu ambao wanatakiwa kuangushwa. Sasa nikaona mapicha ni mengi ambao sasa wakikamata mtu hapa duniani kule, wanapomkamata mtu Wanamuingiza katika kakeji ama kakitu kama kakabati hivi, alafu wanapokamata huyu wanaondoa ile picha yake kwenye TV ili ile nafsi yake iliyowekwa katika kwenye keji, wanasukuma na kwenda kumfunga kwenye kifungo maalum. Nikaona picha nyingi za watumishi wa Mungu kabisa walioanza na Mungu vizuri, zinanaswa, wananaswa, wananaswa na kwenda kufungwa katika eneo ya giza. Nikaanza kuambiliwa ya kwamba hao ni wale watumishi ambao uliona mwanzo walianza vizuri na Mungu, nguvu za Roho Mtakatifu, walikemea dhambi, walikataa matendo yote ya dhambi, lakini ghafla wakakamatwa. Hao si waabudu mashetani, lakini ni mateka kwa shetani. Nataka niseme hilo. Hawa si waabudu nani? Waabudu mashetani, lakini ni mateka wa shetani. Sasa kule kuzimu wanaweka watumishi wa kweli wa Mungu wanaokemea dhambi na wanaandika this fulani yuko katika mawindo, fulani yuko wanted, fulani yuko wanted, fulani yuko wanted, fulani yuko wanted. Na nikaona kila mtumishi anapokamatwa anafungwa katika kakeji ama kakabati fulani hivi, wanamuingiza eneo za siri, eneo ya maalum ya prison kumfunga. Anapofungwa hivyo hapa duniani, mtumishi wa Mungu anaanza kuyumba. Kama alikuwa anakemea dhambi, anaanza kukataa kukemea dhambi. Kama alikuwa anatabiri, anaanza kushindwa kutabiri. Kama alikuwa ananena kwa lugha, hataki tena kunena kwa lugha, na kuanza kubadilika kwa njia zake yeye na sababu zake yeye. Kumbe alishanaswa na mashetani na kunyang'anya huduma aliyokuwa anaitumikia Mungu. Sasa niliona baadhi ya watumishi na nikawajua, lakini sitaweza kusema majina yao. Lakini niliona mtumishi mmoja kule Tanzania ambaye ni askofu kabisa, alikamatwa na walikuwa picha ya askofu wa Tanzania, walikuwa wanaweka huyu askofu is wanted. Eneo lingine wakaandika captured, yani alihitajika kukamatwa. Lakini pia eneo lingine wakaandika captured, ina maana walishamkamata. Picha yake nikaona imekamatwa na kuwekwa katika hiyo eneo ya siri. Pia niliona mchungaji mwingine kwa Amerika na njua, lakini siwezi nikasema jina lake, naye akakamatwa na kuingizwa katika hiyo eneo ambao wanafunga watumishi wa Mungu. Watu wanatafutiwa, watu wa Mungu, hasa wachungaji wa viongozi wa makanisa wanatafutiwa na mashetani ili kuwa wafungwe na kanisa lote lipate kuanguka katika mikono ya mashetani. Tufanye nini? Ushauri wangu ni kwamba tuombe. Tuwe watu wa kuombea watumishi, tuwe watu wa kuwanenea watumishi wanaotufundisha mambo mazuri kuliko kwa mambo mabaya. Tuwaombee, wanapitia vita vya hali ya juu ambavyo unaweza ukavisikia hivi ninavyokuambia ukazani ni kawaida, lakini ni vita vikubwa tena vikali. Lakini kwa kumalizia, nikaona mtu mmoja ameenda kuroa samaki. Alipokwenda kuroa samaki, anakaa katika mtumbwi hivi tu, pepo akaja na kumkokota na kumuingiza katika bahari na kumbeba. Baada ya siku kama kadhaa wa kadhaa, watu wanatafuta maiti iko wapi, haikuonekana. Lakini baada ya siku kadhaa na kadhaa, huyu mtu akaonekana baharini. Sasa nikaambiliwa huyu mtu ambaye anaonekana kana kwamba ni yeye, ni yule aliyekufa, si yeye. Yule aliyekufa amenaswa na mashetani, lakini hicho ambacho wanadamu wanakichukua na kwenda kulilia ni shetani, ni pepo aliyejigeuza kwa sura ya yule mtu. Walifanya hivyo kwa sababu watu wajue ya kwamba alikufa kwa maji, lakini mwili wake akaonekana na mwili wake ndio huo. Kwa hiyo tumefika mwisho wa kipindi chetu hiki cha geti 7 na geti yake ya pili na sehemu yake ya tatu. Nina imani utazidi kusambaza na utamu umeuona kujua Yesu Kristo kuwa ni Mungu wetu ambaye tutaweza kumwogopa na kumtumikia na kuenenda sawasawa na njia zake yeye Yesu Kristo. Ona jinsi watu watumishi wa Mungu wanavyokamatika kwenye ma TV na wanavyotafutwa. Mtu yuko hapa duniani lakini eneo zingine kuzimu, wewe uko wanted. Kwa hiyo tufanye nini hapa? Ninawaomba watumishi wa Mungu na watoto wa Mungu, ombea mchungaji wako, ombea anayekufundisha neno, ombea anayekuongoza, usilale bila kutaja jina lake, kwa maana ni vita vikali kwa watumishi. Shetani ana akili ya kusema ya kwamba tutampiga mchungaji na kondoo watasambaratika. Kwa hiyo wachungaji wanaoongoza makanisa wana vita vikali, mtuombee.
Promover TV, a home of testimonies.